Enyewe gharama ya maisha imeenda juu sana. In fact imefika mahali tunashindwa how tutasurvive. Imebadilika sana. Na juu kama vile hapo zamani ningeweza kuafford like maybe kanyama. Saizi unapata ni vingumu saa ingine. Na unapata maybe uko na watoto shuleni, hujui hata vile maybe kama huishi kwako vile utalipa rent. Maisha imeenda juu sana. Hatujui hata tufanye nini.
Imeenda juu sana mpaka wao maskini hawawezi, yani hawajiwezi yani. Watu kaa sisi, kitu kaa sukari hatuwezi nunua siku hizi juu venye unga, juu venye bei ya sukari venye iko juu. Kitu kaa unga vile vile iko juu. Kaa inawezekana hao watu inaweza teremshwa chini, inaweza kuwa poa. Mimi kujilisha ni kutafuta tu vibarua vibarua, unapata, unaenda, ukitafuta unanunua tu vitu kadhaa, vitu vichache tu, yani vya kukinga tu siku tu ya kaa ya leo.
Shilingi ya Kenya imeanguka kwa sababu sisi tukitizama pesa, tuko na pesa mingi sana nje. Tuna matajiri wako na billions of dollars iko nje. Badili ya wao hiyo pesa kuileta ndani ya nchi, wao wanaichukua hiyo pesa wanakwenda kujenga nchi ya watu.
Mi kile mi naweza sema kwa saizi venye dola imepanda, enyewe maisha imekuwa ngumu kidogo. Kaa ukitoka nyumbani ukienda kazini, gari bei imepanda. Vile vile pia ukienda kunywa chai ya asubuhi imepanda pia, lunch the same.
Maisha imepanda zaidi, kwanza kwa upande wa tuseme huduma, watu wameshindwa ni kutravel kuanzia upande mmoja kwa mwingine, sababu imekuwa almost like double. Lakini tunafikiria ni kuhusu hii vile dola imeleta shida kidogo. Kitu ya pili ni upande wa vyakula. Chakula imekuwa haba, lakini sio chakula hakuna, pesa ndio imeleta shida bado, sababu unga ile ilikuwa shilingi 100 imekuwa double to 200. Na kuna chakula ambayo pengine ni cheap na bado watu wanaiogopa hii ya GMO. Ziko cheap lakini hatujakuwa familiar nazo, kila mtu anaziogopa. Jaribu kurudia chakula ile ya kienyeji, vitu kama mihogo, yams, vitu kama hizo zinasaidia ile kiwango kidogo nitanunua. Na ya pili, zamani tulikuwa na options ya vyakula sana, siku hizi hakuna option, ni ile kitu iko ndio inakuja inakuliwa and tunaendelea kimaisha.